Katika utengenezaji wa sabuni za maji katika material ni ambayo nimetaja katika video namba 1. Sasa tunaanza na kitu cha kwanza ambacho kinaitwa sulfonic acid. Tunakuja tunatia humu. Tunaitia humu sulfonic acid, then tutafuatia na kitu cha pili ambacho kitakuwa kinaitwa stress. Itakuwa hiki hapa, nacho tutakuja tuitie humu, kisha tunakoroga. Kama ina muhimu sana piga pause. Pause unajua. Ndio. Pili, hii hapa inaitwa glycerin, nitaitia humu kisha nitamix kwa pamoja. Shona. So hapo utakoroga vitu viwili hivyo, glycerin na stress na sulfonic acid mpaka utakapofikia unaona hatua hii kabisa kwamba hapa sabuni yangu imeshaanza kutokea kuunda povu. Kwa ukiangalia mwenyewe unaona dalili kabisa hapo zipo za povu. Na pindi unakoroga usisahau kuelekea upande mmoja. Kinachofuata hapa ni kuchanganya maji pembeni kabisa, maji la tano na hii hapa soda ash light. Kwa hiyo nitaitia humu kisha nitakoroga. Kwa hiyo nitakoroga hapo. Chukua maji yangu nakuja natia humu kisha nitachanganya tena kwa pamoja. So tunatia maji yetu lita 15, lakini hizi 10. Tunatia hapo kwanza hizi, baadaye nakuja kuongezea mengine. Then baadaye tunaendelea, hii hapa ni glycerin, tunakuja nayo tunaitia humu. Na chumvi. Chumvi aina ya lemon na tunakuja tunaitia humu humu. Basi. Ndio. So hapa tuna chumvi hapa. Tunatia katika maji yetu kidogo kama unavyoona hapo. Kama unaona kiasi hicho hapo inakuwa inatosha kabisa. Tunaitia humu. Ukiangalia hizi ni lita 20 za sabuni yetu ya maji.
Lita 20 za sabuni ya maji, so tunatakiwa tuongeze lita 10 hizi zitimie lita 30. Kwa hiyo 10 huko. Kwa hiyo ukiangalia hapo unaziona lita ngapi? Lita 30 za sabuni. Kamera ila iweke hivi. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo sabuni yako inakuwa imekamilisha kabisa. Mwisho wa siku tutamalizia kutia rangi. Sasa si rangi tunataka tuigawe sabuni yetu rangi hiyo lita 10 rangi ya kijani, lita 10 rangi ya pinki na lita 10 rangi ya blue. Kwa hiyo tutatumia ndoo yetu hii hapa kupima lita 10 10, tutakuwa tunatia humu kisha tunatilia rangi kwa pembeni humu. Na ile povu hapo sisumbuke nalo, lenyewe linakata. Na rangi hapa ya pink, then tunakuja tunaitia humu kidogo tu. Then kama kawaida. Hapa mimi na hili kopo. Kamera weka vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku sabuni yako inabidi itokee iwe kama kwa rangi hapa, ile rangi ya pink. Kwa hiyo utaweka na blue, utaweka na kijani na kadhalika. Ulikuwa unaangalia Gawaza Online Televisions, na kufikia hapa ni mwisho wa channel yetu, na hii ndio sabuni yetu ambayo tulikuwa tukitengeneza. Kwa hiyo hapa package ipo tayari kabisa kwa ajili ya kwenda sokoni, then nikapiga lebo na kila kitu.